Mpendwa mtazamaji, karibu jiunge katika chaneli yetu ya YouTube. Tunapenda ujiunge na chaneli hii ili usipitwe na mafundisho yetu. Tunaamini Bwana Mungu ameweka ujumbe wako kupitia chaneli hii. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, tunakuomba subscribe chaneli yetu hapa chini kwa kubonyeza kitufe chekundu kisha bonyeza notification ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu.
Nilifikiri uko kama nyota, nilidhani wewe uko kama mwezi, na kumbe wewe haufananishi. Nikufananishe. Nyosha mikono yako juu namna hii, kama ni ishara moja ya kusalenda mbele za Mungu kwamba hakuna mwingine kama yeye. Rike paseka ya nene magepo. Rake magepo ya nene mazikra ya mama. Nahitaji tafakari umfananishe na nini Mungu? Je, na kumbe wewe. Je, Bwana nikufananishe. Mbele zako kuna kama wewe. Nahitaji useme nikufananishe na nini Bwana? Kila ninapojaribu kuwaza siwezi kulinganisha. Rikeposo ya magetalama. Rikekekeketelia ya maboso koma. Na kumbe ufananishwe. Sema nikulinganishe. Nikulinganishe. Bwana nikulinganishe. Nikulinganishe. Bwana nikulinganishe. Na nini Bwana? Na kumbe wewe haulinganishwi. Rikekoposoposa.
Jioni ya leo tena Mungu ametupa nafasi hii. Nyanyua mikono yako juu tumshukuru Mungu.
Oshikayana yabos.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni ya ajabu hii, na umetutuma tena katika viwanja hivi vya Gold Star. Tunakurudishia shukrani na sifa kwa sababu una kusudi na maisha yetu. Na hata wakati huu Bwana tunapoenda kusikiliza neno lako, ninaomba mtie mafuta mtumishi wako na umpake mafuta mtumishi wako Moses katika jina la Yesu. Ili anaposimama, e Bwana, acha nguvu zako zikapate kujidhihirisha. Tunakurudishia shukrani na sifa, ile neema ya kitume na yale mafuta ambayo Bwana anafanya nasi kazi, yakafanya kazi kwa ajili ya utukufu wako, ili viwanja hivi chochote ambacho kingeweza kusimama kinyume cha kusudi lako dhidi ya mkutano huu kikasambaratike katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Bwana umesikia maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Watu wa Gold Star, ningesikia vigelegele na makofi.
Amen.
Basi dakika chache zijazo Mtumishi wa Mungu leo ambaye yuko zamu sio mwingine bali ni Apostle Moses ambaye atakuwa hapa. Ngepiga makofi na vigelegele. Hawa ni moja wa watoto wangu, ninajua hata kesho pia kutakuwa na kifaa kingine na siku nyingine tena kifaa kingine.
Amen.
Mimi nitakuja hapa mwishoni kwa ajili ya kuombea wagonjwa, maana leo kuna muujiza wako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mgeukie mwenzako mwambie kuna muujiza wako katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana.
Amen.
Hallelujah. Wana God Star, hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Wale washindi wanaenda mbinguni. Hallelujah. Naona kuna washindi na hapa lakini sioni washindi pande huu. Kama kuna washindi wapige makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Atukuzwe Yesu. Hallelujah. Ya, yeye anastahili sifa na utukufu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba Pastor Jesse Jonathan pamoja na mama, lakini lipo jopo ambalo liko chini ya mafuta ya mchungaji Jesse Jonathan. Na kwa majina ninaitwa Mtume Moses Lukumai, ni mtoto wa Pastor Jesse Jonathan. Hallelujah. Pigie Bwana Yesu makofi. Naenda kufundisha ujumbe unaosema kondoo aliyopotea anarejeshwa kwa Bwana. Sisi hatukai na watu 90, tunaenda kurejesha yule mmoja aliyopotea na iko miongoni mwetu katika jina la Yesu. Fungua nami kitabu cha Luka Mtakatifu 15. Kabla sijasoma neno la Mungu, popote ulipo inamisha kichwa chako. Popote ulipo unasikia sauti hii, tunaenda kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo mheshimu Mungu na utaenda kuona utukufu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasogea kwako mtakatifu Mungu mwenye enzi na mamlaka. Wewe ambaye umekuwa nasi jana, tukaona unaponya hapo kwa hapo, na leo Bwana utaenda kuponya hapo kwa hapo. Baba, ninajua kwamba iko kondoo mmoja Bwana ataenda kurejeshwa leo katika nyumba yako. Baba, nilibariki jina lako na nilitukuza jina lako. Mungu, ninaenda kusoma neno lako, ninapokabidhi maneno haya matakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mungu, zungumza na kila mmoja aliyo mahali hapa. Baba, mtie mafuta mabichi. Baba, mguse moyo wake katika jina la Yesu Kristo. Roho wa uzito, roho kutokufanyia kazi neno la Mungu inaenda kusambaratisha, haitakuwa na mamlaka.
Yes.
Baba, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Yes. Luka Mtakatifu 15, soma mstari wa kwanza na kuendelea.
Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize.
Ndio. Ndio.
Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao.
Ndio. Yes. Ndio.
Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiwaache wale 90 na akaenda nyikani aende kumtafuta yule aliyepotea hata amuone?
Ndio. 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 Ndio.
Naye akiisha kumwona umweka mabegani pake
Ndio.
akifurahi.
Ndio.
Na afikapo nyumbani kwake waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Ndio. Ndio. Nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyopotea.
Aliyepotea.
Ndio.
Nawaambia vivyo hivyo, kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki
Yes. Ndio.
99 ambao Bwana aja wa kutubu.
Yes.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja,
Ndio.
asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Ndio. Ndio.
Na kisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea.
Ndio. Ndio. Mstari wa 10.
Mstari wa 10 nasema, nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye.
Ndio. Ndio. Nafurahi, hebu mpigie Bwana makofi. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa katika mkutano, au kwa lugha nyingine Yesu alipokuwa akiwa na wanafunzi wake, ikafika jioni, wakati wa kula, wakaja mtu wa Mafarisayo, watu wasiamini ya kwamba Yesu anaponya. Akasema ya kwamba unakula na wenye dhambi. Biblia inasema kwamba Yesu akazungumza akasema kwamba kuna kondoo 100, kuna kondoo 100 moja akapotea. Leo ninazungumza ujumbe unasema kwamba kuna kondoo anaenda kurejeshwa kwa Yesu. Ninazungumza ujumbe unasema kuna kondoo mmoja anaenda kurejeshwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jioni leo katika eneo hili la God Star, yuko mtu mmoja ambaye ujumbe huu itaenda kumgusa na kurejea kwa Yesu, kwa sababu sisi kama kanisa la CRC ambalo tuko chini ya uongozi wa Pastor Jesse Jonathan, ya kwamba sisi kama vijana wake Mungu ametupaka mafuta mabichi chini ya mpako mafuta wa Mungu, ya kwamba hatuenee haya injili. Wao waliosimama na uganga, leo uganga wako ndio mwisho. Wao waliosimama kuzuia watu kuokoka, leo kuna upanga itaingia kwako. Wao waliosimama kuzuia wale mabindi wasimchie Mungu na kufunga ufahamu za watu na kufunga fikra za watu, leo kuna moto.
Ndio. Amen.
Leo neno la Mungu linasema ile Yesu anaitenda muujiza.
Hallelujah.
Jioni leo yuko kondoo mmoja, yuko kondoo mmoja katika eneo hili ambaye Mungu anaenda kurejesha kwenye zizi.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu huwa ana upendeleo. Mungu angekuwa na upendeleo, sisi tulio hapa ambaye tumetabasamu, nyuso zote zimefurahi kwa sababu ya yeye, tusingekuwa hapa.
Yes. Kabisa.
Angekuwa na upendeleo, lakini kwa sababu wale 90 wako wanakula, lakini yule mmoja kuwepo, hautakuwa na furaha.
Hallelujah.
Hata wewe mwenye biashara, jioni ya leo unakuwa unafungua duka, hakuna wateja.
Yes. Oh yes.
Leo kwa mafuta mabichi ambayo iko chini ya mtumishi wa Mungu na iko ndani yangu, ninatamka kwa ujasiri ya kwamba jioni ya leo wale waliokufunga, kama kuna uganga, kama kuna uchawi, leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna kondoo mmoja anaenda kurejeshwa.
Amen.
Sijui kama kuna furaha. Mimi ninaona kuna kondoo mmoja. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Jana usiku tulipoachana hapa, nikiwa Roho Mtakatifu kaniambia nena kwa lugha. Nikanena masaa, nikanena masaa. Nikafika pale, nilipofika pale hapo ambayo kuna mama wako pale,
Oh yes.
kasikia kama kichwa inapata kizunguzungu. Nikajua hapa kumbe kuna vita, lakini jemedari wa vita yuko ndani yangu.
Hallelujah. Amen.
Nikamwambia shetani, ulichelewa, kwa sababu umeturuhusu kuwa viwanja hivi, watu wanaenda kubarikiwa, watu wanaenda kufunguliwa, watu wanaenda kuacha huru zile biashara ndogo ndogo.
Amen. Amen. Amen.
Leo utaenda kuwa na duka la jumla kwa jina la Yesu.
Amen.
Wow, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba Biblia haizungumzi uongo. Biblia inazungumza neno hai. Na neno la Mungu linakuwa hai pale ambapo ule ambaye amefufiwa nguvu ya Roho Mtakatifu anapotamka na unapodaka, ndipo inaenda kufanya kazi kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo acha nikwambie kwamba leo majira haya yuko kondoo mmoja aliyopotea, leo anaenda kurejeshwa kwa Yesu.
Oh yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haijalishi wakati tunaanza ibada, baba wakati anaubudisha na watumishi wa Mungu, kijana mmoja tu akatokezea akasema anataka kutubu. Ni kwamba CRC au mafuta yaliyo chini ya mtumishi wa Mungu, oh, tayari anga zimeshatambua ya kwamba mahali hapa akikanyaga tu inakuwa shwari.
Oh yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbingu zikafurahi.
Amen.
Kama unamfurahia Yesu mpigie makofi.
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Wale washindi ambayo tuko pamoja wampigie Yesu makofi.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ongeza makofi tena kwa Bwana.
Mstari wa 6 akasema, akafika nyumbani kwake na kuwaita rafiki zake na jirani zake, akamwambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyopotea. Bwana asifiwe sana. Kuna kondoo wa Mungu, tuko 90 katika zizi la Mungu, lakini kuna mmoja.
Amen.
Ndio maana sisi kama kanisa la CRC tumekuja viwanja hivi kumtafuta huyo kondoo mmoja.
Amen.
Yuko mbaba mmoja jioni ya leo, yuko binti mmoja jioni ya leo ambaye hutamuogopa mtu, hutamuogopa baba yako, hutamuogopa mume wako.
Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Oh. Hallelujah.
Unakuja mahali hapa na kusema kwamba watumishi wa Mungu, nimechoka, nimekuja kutubu.
Yes. Yes. Oh yes. Hallelujah.
Oh, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafurahi pamoja, mbingu zikashangilia kwa ajili ya kondoo moja.
Amen. Amen.
Nasi jioni ya leo kama jana tu wameponywa 8, leo kuna watu zaidi wanaenda kuponywa.
Oh, oh, rikabosha ndarabo.
Wamekuja jana, baba mtumishi wa Mungu akahubiri ya kwamba twika godoro lako ondoka. Leo nimekuja na ujumbe unaosema wao kuna kondoo aliyopotea na rejeshwa kwa Yesu.
Raba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Mbingu zinashangilia kama malaika zinashangilia.
Amen.
Je, wewe kwa nini usishangilie?
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha mbingu zishangilie kwa sababu ya mtu mmoja ambaye atakuja kumpa Yesu maisha.
Hallelujah. Amen.
Na katika ulimwengu wa roho kuna mtu maeneo haya ambayo anasikia uzito, kichwa kinamuuma sana, na baadaye maombi yakianza, usiogope kusogea hapa, hizo ni nguvu za giza.
Hallelujah. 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 Robo shataraboza.
Mwingine anasikia kuna washa sehemu za hapa
Yes. Oh yes. Yes, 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 yes.
hapa anapofunga mkanda, na usiogope.
Hallelujah. Oh yeah, naraboza. Rikabosha taraba.
Ninataka nikwambie kwamba yuko Yesu mtenda muujiza mahali hapa.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Watu wamekwenda kwa ganga, lakini yuko mganga mmoja anaitwa Yesu.
Amen.
Ukimpa maisha huyu mganga, vitu vyako vinarejea.
Hallelujah. Amen.
Wow, heshima inakuja kwa sababu umemsogelea Yesu.
Amen. Amen.
Ukimsogelea Yesu akiwa rafiki yako, haijalishi kuna uganga au wachawi ametenda kwenye eneo lako.
Amen. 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 Amen.
Jioni leo ninasimama kama mtumishi wa Mungu ya kwamba wachawi waliosimamia biashara yako jioni ya leo wawake moto, wawake moto kwa jina la Yesu.
Moto. Kwa jina.
Wamekuzuia usiokoke we binti, wamekuzuia usiokoke we kaka, wamekuzuia usiokoke we mama.
Rapo. Yandarabo. Yandorobo.
Mapepo na kutesa, usharati na kutesa, kuna nguvu zimekukamata, unashindwa kupumua.
Yes. Yes.
Leo yuko mwanaume anaitwa Yesu, kwa sababu watu wameenda kwa waganga wakachanjwa, lakini hakuna kitu kilichotokea.
Hallelujah. Oh yes. Hallelujah.
Wakaenda kwa mizimu ya ukoo wakachanjwa, hakuna kitu kilichookoa.
Hallelujah.
Lakini nikwambie, kwa mwanaume anaitwa Yesu, jioni ya leo akiingia kwako, yeye anaitwa mfariji, yeye anaitwa mwanaume wa ushujaa, yeye anaitwa mshindi.
Amina. Yes. Amen.
Akiingia kwako, magonjwa Tukuze Yesu kwa makofi.
Hallelujah, hallelujah.
Nimekwambia usicheze na hii moto. Sisi tulishaaga.
Oh yes.
Katika ulimwengu wa roho tumeshaandikiwa muhuri.
Oh yes.
Amen.
Ya kwamba shetani, sisi huwa tumefika level kwamba sio mashetani kana kuhangaika.
Amen.
Ukifika shetani anajua wewe ni nani. Kwa sababu ingekuwa simjui Mungu, kuna kitu ingetokea jana pale.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Ni kwa sababu ya mamlaka.
Amen.
Najua ni mamlaka.
Amen.
Amen.
Nikwambie mtu wa Mungu, kama una kazi, kuna kazi inatokea leo kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Pokea ajira yako kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nikwambie mtu wa Mungu, usikae na magonjwa.
Amen.
Haijalishi ndio umemaliza moja baridi au moja wa moto.
Hallelujah.
Utakapokuja hapa, yeye anaitwa mfariji.
Yes. Amen.
Amen.
Kuna watumishi wa Mungu wako hapa. Leo akisimama kutoa ushuhuda, utadhani ya kwamba alikuwa walevi.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwamba wakamwambia unakaaje na wenye dhambi? Yesu amekuja kwa mwenye dhambi.
Amen.
Na jioni leo iko mtu mmoja.
Oh yes.
Ninarudia ujumbe wangu naisema kwamba jana umeambiwa kwamba twika godoro na ukatwika godoro.
Oh yes. Amen. Oh, oh. Amen.
Leo ninasema kwamba yuko mtu mmoja anaenda kurejea kwa Yesu.
Hallelujah. Amen.
Yuko mwanamume mmoja anayekuja kumpa Yesu maisha.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Usiogope, maana Biblia inasema kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Oh yes. Hallelujah. Oh yes.
Na kama tumepona, wanakuja kwa njia moja, kwa njia saba wanatawanya.
Amen. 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 Amen.
Wamekukamata magharibi, leo ninaziba moto.
Amen. Hallelujah.
Amekukamata mashariki, leo ninawasha moto.
Yes. Amen.
Amekamata pikipiki yako, leo ninafagia kwa fagio wa Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu aliye hai.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hii ni introduction tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii ni utangulizi. Lakini utaenda kumuona Mungu. Hallelujah.
Amen.
Atukuzwe Yesu kabisa.
Hallelujah.
Wale washindi wako wapi?
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nikwambie mtu wa Mungu kwamba Mungu ametupa baba. Baba sio na uchoyo.
Amen.
Anayetaka watoto wakafanikiwe.
Amen.
Ngoja nikupe ushuhuda. Mimi ni Masai.
Amen.
Mimi ni Masai.
Amen.
Tena ni super kabisa. Lakini Yesu amekuja kwa ajili ya huyo super mmoja.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Leo nilikuja kama kamtumishi wa Marubega. Leo ninapiga suti.
Rapasataraba. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Huyo ndio Yesu Bwana. Anabadilisha. Hallelujah.
Ngoja nikupe ushuhuda. Nilipokuja CRC, kanisa letu liko pale, ndo ile kanisa kubwa lenye ghorofa, kanisa la kimataifa.
Amen.
Inaitwa CRC International.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Utakapofika utaona mabadiliko makubwa.
Amen.
Leo tunasimama katikati ya maelfu kwa sababu ya mtu mmoja aliyetoa uhai wake.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Na nilipokuja, nimekuja kama ni mtu ambaye nimenyong'onyea.
Amen. Amen.
Nimekosa tumaini.
Amen.
Sina majibu, nikigeuka kulia, magharibi, kaskazini, hakuna majibu.
Amen. Amen. Amina.
Lakini nikakutana na mtumishi wa Mungu ambaye amepakwa mafuta mafanikio.
Hallelujah. Ropose terebose.
Leo akienda kugusa, leo akigusa biashara yako, leo akitamkia biashara yako, leo akigusa mkono wako, nao utabadilika.
Hallelujah. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Rapapapasekete.
Akaniambia, mwanangu,
Hallelujah.
kuanzia leo nimemwambia baba, nimechoka.
Amina. Hallelujah.
Nikiangalia magharibi sioni majibu.
Yes.
Kwa sababu nimezaliwa kwenye familia maskini.
Ndio.
Lakini Yesu alipoingilia kati, kwanza wameokoka wote kwanza.
Yes. Hallelujah. Huyo ndio Yesu. Piga makofi, piga makofi, shangilia Yesu.
Hallelujah.
Wana CRC wengi wananifahamu.
Hallelujah.
Wakaniambia, mwanangu Moses, na kutamkia, ameshuka kwenye gari ndo namsalimia, nimetoka Arusha
Amen.
Amen.
Hallelujah.
na nimevaa marubega.
Amen.
Nilikuwa nimeokoka, sijamwacha Yesu, lakini sina direction.
Amen. Amen.
Lakini aliponiambia, akanishika mkono akaniambia, kuanzia leo utakuwa juu na utakuwa chini.
Hallelujah. Raposente rebokoria masaka. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Asifiwe.
Amen.
Akasema kwamba utakuwa juu na utakuwa chini.
Hallelujah.
Mungu ametupa na mama mzuri.
Amen.
Mama mwenye moyo.
Hallelujah.
Wa uungu.
Amejaa tabasamu.
Amejaa tabasamu yeye. Simama mshangilie huyu Yesu.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Akaniambia kwamba mwanangu, utakuwa juu na utakuwa chini.
Oh yes. Amen.
Leo ninasimama kwa ushujaa.
Amen.
Kwa moyo wa utukufu na unyenyekevu.
Amen.
Nikwambie unyenyekevu na kupeleka sehemu.
Hallelujah.
Unapoona wa vijana watenda kazi ambayo wanatumika naye, wameshuka chini, ndio maana wakainuliwa.
Amen. Oh, yeah.
Leo nilitoka kwenye marubega.
Amen.
Leo ninaitwa Mbarikiwa.
Hallelujah.
Baada ya muda.
Oh yes.
Baada ya muda.
Hallelujah.
Sio Mbarikiwa, baada ya muda.
Amen.
Baada ya muda.
Uh-huh.
Takuwa naye katika mataifa tukihubiri habari ya Kristo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Nikwambie mtu wa Mungu, uko mahali hapa.
Oh yes.
Na umeteswa na nguvu za giza.
Amina.
Mimi huwa nikipewa dakika 5 lazima nifanyie kazi.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu linapokuja irudi.
Amina.
Umesikiliza neno la Mungu.
Amen.
Tunapoenda kumwabudu Bwana.
Amen.
Naomba usogee mahali hapa.
Hallelujah.
Nenda kampe Yesu maisha yako.
Hallelujah.
Wewe kijana.
Hallelujah.
Wewe binti.
Hallelujah.
Ambayo umeteswa na nguvu za giza.
Yes, hallelujah.
Unateswa na maroho ya mahaba.
Rika baba boshe.
Machini na kila aina ya machini.
Yandarabo sekete.
Yuko mwanaume anaitwa Yesu.
Rika baba shandarabo.
Ukienda kuguswa na mtumishi wa Mungu.
Oh yes.
Kuna utukufu.
Yes.
Ambayo yuko ndani ya mtumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Kuna neema ya kiwango.
Amen.
Ambayo Mungu amempaka mafuta.
Hallelujah.
Kimbia mahali hapa.
Oh yes.
Simama juu kwa miguu yako popote ulipo.
Oh yes.
Naomba nisione mtu akikaa, mheshimu Mungu.
Hallelujah.
Naomba usogee hapa kama una kazi. Kama unateswa na nguvu za giza.
Hallelujah.
Sogea mahali hapa.
Hallelujah.
Shaka. Naomba usogee mahali hapa, simama juu kila mmoja. Watoto naomba usimame juu. Naomba usimame, naomba usogee hapa. Kama unaomba Yesu maisha au una kazi au unateswa na nguvu za giza, umesikia mahubiri haya na usimwogope mtu. Sogea mahali hapa. Naomba usogee binti. Naomba usogee hapa. Na huyu aliyekuwa na mtoto, sogea hapa. Naomba msindikize aje hapa mbele. Endelea kuungana na watumishi wa Mungu.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa.
Naomba usogee hapa.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja.
Kama unataka kumpa Yesu maisha, wewe kijana, popote unaposikia sauti hii, ni wakati ya kwenda kurejea kwa Yesu. Hii ujumbe usikupite. Nyakati hizi Yesu amekaribia kurudi. Yesu akute katika zizi. Yesu akute katika nyumba yake.
Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Basi wakati huu wale wote ambao wanapenda kumpokea Bwana Yesu, ungana na watu wengine waje hapa, lakini pia kama wewe ni mgonjwa, karibu hapa mbele. Na wewe ambaye unasumbuliwa na harufu kwenye mdomo, unapiga mswaki, unabeba ile, unaweka na dawa, umeenda hospitalini, una shida ya harufu, una shida ya harufu katika mwili wako, umepiga mpaka perfume lakini haieleweki. Mungu anataka kuondoa hilo, ni pepo. Na leo nikikuwekea mkono itaisha.
Amen, amen, amen.
Nikikuwekea mkono itaisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Ninaona kuna mtu ambaye anasikia kuwashwa mkono wa kushoto.
Hallelujah.
Unasikia kuwashwa kwa mkono huu wa kushoto.
Hallelujah.
Unasikia yani umekuwa ukipata mwasho. Umekuwa ukipata mwasho. Karibu hapa mbele.
Kimbia mbele kijana.
Inawezekana uko hapa karibu au uko kwenye nyumba yako. Kimbia hapa, Mungu anataka kuweke huru.
Hallelujah. Hallelujah.
Mama, wale wa mama wajana wako hapa.
Oh yes.
Tuliwaambia waende hospitalini wakaangalia hali ya hewa, waje na vipimo.
Hallelujah.
Wale wa mama wapo hapa tuliowaombea jana, yule mama aliyeponywa jana yuko hapa.
Horika Korea.
Kama uko hapa, hata kama uko kule mbali, kimbia hapa mara moja.
Oh yes.
Tungetaka kusikia ripoti ya jinsi unavyoendelea.
Hallelujah.
Yesu anaweza kufanya mambo ya ajabu kabisa.
Hallelujah.
Nasema Yesu anaweza mambo yote.
Hallelujah.
Yesu anaweza mambo yote.
Oh yes.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu amesema neno la ajabu sana, akasema ya kwamba Yesu yuko tayari kuacha 99 akamtafute mmoja ambaye amepotea.
Yes. Hallelujah. Oh yes.
Amen.
Na tumekuja hapa kwa ajili ya wewe ambaye umepotea.
Oh yes.
Inawezekana habari hizi hausikii, habari hizi hazikutii moyo, lakini Yesu anahitaji maisha yako katika jina la
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haijalishi una mambo gani, una dhambi gani, una vitu gani ambavyo vimekushinda, lakini Jehova amenituma pamoja na kundi hili kutoka kanisa la CRC kuja kuletea habari njema ya kwamba Yesu anaweza badilisha uteka wako.
Hallelujah.
Hiyo shida ambayo imekutesa kwa miaka mingi, Yesu anaweza kukutengeneza upya. Haijalishi umekaa katika madhambi ya kiasi gani.
Amen.
Inawezekana wewe usiku kucha na mchana kutwa umekuwa ukienda kwenye petrol station. Nasikia siku hizi kuna sheli mbalimbali hapa. Nimeambiwa kwamba kuna sheli moja iko upande huu, nyingine iko kwa hapo chini, nyingine iko kule, imekuwa ikiua vijana wetu. Sikiliza wewe unayemiliki sheli, Yesu ana haja na maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Wengine wanauliza, Pastor Jesse, hiyo sheli unamaanisha nini? Nazungumzia habari ya mzinga wa watu wanaopika pombe kali. Zile pombe na zinaitwa nini zile? Wanzuki, gongo.
Gongo, gongo.
Wengine wanaita wanzuki, wengine wanaita gongo. Sasa wengine wanaita bunduki.
Ndio.
Vyovyote wengine wanaita chang'aa.
Uh-huh.
Lakini wewe ambaye unamiliki hizo, Yesu ametutuma ya kwamba umepotea hiyo njia, na Yesu amekaribia kuingia katika maisha yako. Hata kama unamiliki hiyo sheli, njoo kwa Yesu, atakupa sheli ya maji ya uzima bure.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Oh, nasema ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale wachawi kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametoa tangazo, na mimi nataka nisindikize hilo tangazo.
Amen.
Usiwahi kujaribu kuloga watumishi wa Mungu hapa.
Hallelujah.
Wajisalimishe kwa Yesu.
Kama unahitaji kuishi muda mrefu, usiwahi kuloga.
Amen, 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 amen.
Oh, kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa.
Amen.
Okay, wewe unayesumbuliwa na harufu, umetumia kila aina ya dawa, umejaribu kuoga na kujisugua, umejaribu kujipiga na kila aina ya madawa na pamoja na mapafyumu, lakini bado ukipita mahali unabeba nuksi. Hilo ni pepo la nuksi liko kwenye maisha yako.
Oh yes.
Hauna kibali, ukifungua tu kinywa tayari watu wanatoroka.
Hey.
Yesu anataka kuweke huru katika jina la Yesu.
Amen.
Kuona kama unasikia sauti hii, njoo hapa na Yesu atakuweka huru. Wewe ambaye una ugonjwa wa kuwashwa, una ugonjwa wa kuwashwa sehemu yoyote, lakini yule ambaye nimemwona anawashwa mkono huu wa kushoto, karibu hapa mbele, nataka tukuombee.
Amen. Amen.
Yule mama yuko hapa, yule ambaye tulimwombea aliyekuwa na shida, Mungu alinionyesha jana. Nataka nisikie ushuhuda wake, anaendelea vipi, namna gani?
Amen. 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 Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen. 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 Amen.
Wewe Nataka kuja kwa Yesu. Huu ni wakati wako wa kuja sasa kwa Yesu.
Hallelujah.
Kumbuka kuokoka, sikiliza vizuri. Kuokoka sio dini. Kuokoka ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu.
Yes.
Amen.
Wokovu sio dini.
Amen.
Ndio maana dini haijaweza kukuokoa, maana haikwenda msalabani kwa ajili yako.
Yes.
Amen.
Lakini kuokoka maana yake ni pale unapoanza kujenga maisha mapya na Kristo.
Yes.
Amen.
Yesu yuko pale anatamani akuokoe. Angeweza kubaki kule mbinguni, lakini aliamua kuacha kila kitu. Maandiko anasema akaja hapa, akajaribiwa, akapigwa misumari, akateswa, ili
Hallelujah.
Hallelujah.
wewe na mimi tuweze kuokoka.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unapookoka maana unasamehewa dhambi zako.
Yes.
Hallelujah.
Kwa hiyo kama unasikia hivi, ujue kabisa kwamba Mungu ametutuma kwa ajili yako.
Amen.
Yesu anataka aingie kwenye maisha yako.
Amen.
Inawezekana wewe ni jambazi, inawezekana wewe ni kibaka, inawezekana wewe ni kahaba, inawezekana wewe ni mtu wa danguro, inawezekana wewe umekuwa ukienda sheli, shida imekuwa ni nzito.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Alikuja kijana mmoja leo kule kanisani, alikuja kijana mmoja.
Yes.
Wengine waliona yule binti yangu sasa akikaa huyu hapa akikaa katikati ya watu utafikiri unajua Yesu ni mzuri sana. Unaweza fikiri na yeye ni mtoto.
Hallelujah.
Unaweza fikiri na yeye ni mtoto, kumbe ni mama.
Hallelujah.
Leo alipata kazi kubwa sana kwa sababu alikuja kijana mmoja msomi, amesoma, ana degree ya BCom with accountant, with accounting.
Yes.
Yeye amesoma vizuri, kila akipata kazi anaingia kwenye pombe na anafukuzwa ile kazi. Ameshafanya kazi nafikiri kama 5. Sasa akatuona kwenye YouTube, kijana wangu ambaye anafanya mambo ya YouTube, Mungu akubariki sana.
Yes.
Yes.
Akatuona kwenye YouTube,
Hallelujah.
Amen.
akaambiwa nao rafiki yake akaona kwenye YouTube, akasikia jinsi ambavyo tulihubiri injili na watu walivyookolewa pale kwa Sanya wiki iliyopita.
Amen. Amen.
Akaona ile miujiza, akasema nina rafiki yangu mmoja mlevi.
Amen.
Yes.
Akatafuta simu akanipigia, nikamwambia umlete.
Amen. Amen.
Alikuwa aje toka Jumatatu, lakini hakuweza kuja.
Amen.
Leo wakati tunakaribia kuja huku, akaja akasema nimejisalimisha leo nimekuja.
Pa, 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 pa.
Amina, amina, amina. Piga makofi kwa Yesu.
Nikamwambia wewe nani? Akanitajia jina lake.
Po, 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 po.
Mungu akaniambia huyu ana hii pombe sio pombe ya kawaida. Hii ni pombe ambayo amerithi.
Amen. Amen. Amen.
Nikamuuliza wewe hilo jina lako umelipata wapi?
Yes.
Akaniambia hili jina nimepewa jina la upande wa babu yangu, upande wa mama yangu, babu wa upande wa mama yangu. Nikamwambia umerithi hili jina, hii shida imeanzia hapa. Akasema ni kweli mchungaji, kwa sababu babu yangu alikunywa pombe na baada ya kunywa ikamvuruga, akalaani, akasema mtu yoyote atakayebeba jina langu asiwahi kugusa pombe. Na sisi tukagusa, mimi niko mimi na mwenzangu tumepata shida mpaka leo.
Yes.
Yes.
Nikamwambia ndicho nilichokuambia.
Oh yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikamwambia Yesu tunayemtumikia atakuweka huru leo.
Amen. Amen.
Oh, wangapi wanampenda Bwana Yesu? Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nilipomwekea mikono baada ya kumwongoza sala kutoka kwenye hiyo laana, pakaja pale ofisini. Oh, ndio nilikwambia
Yeah, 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 yeah.
Yeah, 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 yeah.
nilikutana na dadangu hapa, binti yangu akafika mahali akafanya kazi leo, akaleta tena udongo akaweka, au kutosha, akaenda tena nje akaleta udongo mwingine akaweka.
Akapiga deki. Hallelujah.
Lakini yule kijana alipotoka pale akaniambia ule mzigo umenitoka.
Amen.
Amen.
Ule mzigo umenitoka.
Hallelujah.
Amen.
Oh, Yesu ni mwema. Haleluya.
Amen.
Nzuri.
Na hata alinipa sadaka yake, naomba kwenye Biblia yangu lazima tutoe hii sadaka yake. Nikamwambia hii sadaka nitaipeleka kwenye mkutano wa Injili wa Gold Star.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo inawezekana na wewe umeteseka na pombe. Baba yako amekuita cha pombe.
Yes.
Mtaa wanajua wewe ni mtu wa rhythm.
Yes.
Majina yako ya utambulisho wako na wa majina unaelezea tabia ulionayo.
Yes.
Yes.
Yesu anataka kuweka huru katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Yesu anataka kuweka huru katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Yesu tuliyemleta ni mzuri, ana nguvu akiingia kwenye maisha yako, anaweza badilisha kila
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Uko wapi mahali popote ulipo?
Yes.
Unataka kuokoka, nyanyua mkono wako juu, nitakuombea hapo ulipo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nyanyua mkono wako kama uko kule nyuma, unaitaka kuokoka, nyanyua mkono wako juu na Yesu ataingia kwenye maisha yako.
Nyanyua mkono wako. Nyanyua mkono wako juu.
Hallelujah.
Usiogope.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sijasema uendi kanisani, sijasema uendi msikitini.
Oh yes.
Inawezekana wewe ni mtu unayepiga sala sana, lakini haujaokoka, sababu hata wachawi wanaenda kanisani.
Yes. Amina.
Yes.
Ndio.
Lakini Yesu anaweza kukuweka huru.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Njoo kwa Yesu, Yesu anataka kukuweka huru.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes.
Yule mama ambaye anatembea na mtoto hapa
Hallelujah.
Amen. Karibu mama, karibu.
Sogea.
ana shida ndani ya tumbo lake. Huyo mama ambaye amepita na mtoto hapa,
Karibu mama, karibu mama.
Hallelujah, hallelujah. Kimbia kwa Yesu, kimbia kwa
fuateni
Kimbia kwa
Yesu.
mumuulize,
Ni jioni ya pekee
Yesu, karibu, karibu, karibu.
anamhitaji Yesu hapo.
kwako, kimbia kwa Yesu.
Haleluya.
Unapoambiwa kitu na mtumishi wa Bwana, kimbia.
Amen.
Neema imekutembelea jioni ya leo.
Hallelujah.
Inaonekana alifanyia operation.
Rapapapa sekete.
Mwisho wa uteka wako, mwisho wa uteka wako.
Riana rabokoria masaka.
Amen.
Ah, Jesus.
Oh, rapa pa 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 pa.
Rikorobobosha ndarabos.
Glory be to God.
Rika sanda rapa pa pa.
Rikarabababosha ndaramaka.
Nyanyua mkono wako unayetaka kuokoka sasa.
Oh yes.
Oh, po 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 po.
Fuatiliza maneno haya pale pale ulipo.
Amen.
Hallelujah.
Nyanyua mkono wako. Naamini wahudumu wataweza kuangalia. Nyanyua kama unataka kuokoka. Nyanyua mkono wako pale ulipo
Hallelujah. Oh yes.
Amen.
na Yesu ataingia katika maisha yako.
Oh yes.
Amen.
Jana tuliona Yesu akiokoa, anaweza okoa hata leo.
Amen.
Amen.
Nyanyua mkono wako pale ulipo.
Amen.
Nitakwenda kuongoza sala ya toba.
Hallelujah.
Amen.
Inawezekana tukuone uko kwenye nyumba yako, lakini Yesu anaweza kukuweka huru katika
Yes.
Yes.
jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Glory be to God.
Amen.
Sema, ee Bwana Yesu,
Eh, Bwana Yesu.
Eh, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi. Nakubali kwamba nimeenda kinyume cha mapenzi yako.
Nakubali kwamba nimeenda kinyume cha mapenzi yako.
Sikustahili hata kuwepo hapa.
Sikustahili hata kuwepo hapa.
Nimeenda kinyume cha makusudi yako.
Nimeenda kinyume cha makusudi yako.
Siku hii ya leo nimelisikia neno lako ndani ya moyo wangu.
Siku hii ya leo nimelisikia neno lako ndani ya moyo wangu.
Ninakubali kuja kwako.
Ninakubali kuja kwako.
Ninaomba unisamehe kila aina ya dhambi ambayo nimeenda kinyume cha mapenzi yako.
Ninaomba unisamehe kila aina ya dhambi ambayo nimeenda kinyume cha mapenzi yako.
Ninaomba unisamehe siku ya leo katika jina la Yesu.
Ninaomba unisamehe siku ya leo katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba unitakase, nioshe moyo wangu kila aina ya matakataka, matakataka ya dhambi na kila aina ya mizigo ambayo imenilemea.
Ninaomba unitakase. Nioshe moyo wangu kila aina ya matakataka, matakataka ya dhambi, ya kila aina ya mizigo ambayo imenilemea.
Ulisema katika neno lako, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ulisema katika neno lako, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha.
Nami ninasogea mbele yako, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Nami nasogea mbele yako, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Ile ile siku ya mwisho ukalitaje mbele za Baba yako, nami nikaurithi uzima wa milele kwa jina la Yesu.
Ile ile siku ya mwisho ukanitaje mbele za Baba yako, nami nikaurithi uzima milele kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninafungua mlango wa moyo wangu, ninakukaribisha sasa katika moyo wangu, ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninafungua mlango wa moyo wangu, ninakukaribisha sasa katika moyo wangu, ukafanyike kuwa Bwana na Mwokozi kwa jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenisamehe dhambi zangu katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenisamehe dhambi zangu katika jina la Yesu.
Amen.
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 Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Okay, wewe ambaye ulinyosha mkono na ungependa ukawa umesema umependa kuokoka, karibu hapa sasa tukombee baraka za Mungu ziweze kwenda pamoja na wewe.
Amen.
Amen.
Ninaona mtu mmoja, angalia mkono wangu unakoelekea. Una shida ya miguu.
Rapa pa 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 pa.
Mguu wako, kuna mguu una shida.
Rapa pa pa pa.
Angalia huo mkono unakoelekea.
Rapa pa pa rapa pa si.
Kuna mtu pale una shida ya mguu.
Ropo po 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 sekeri.
Kimbia mbele, kimbia mbele kama una shida ya mguu, kimbia mbele haraka.
Njoo hapa nikuombee.
Njoo chukue muujiza wako, njoo chukue muujiza wako.
Ropo po po sekeri.
Kimbia haraka, huo ni muujiza. Kimbia haraka, huo ni muujiza wako. Huo ni muujiza wako.
Glory be to
Rika sanda rapa pa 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 saka.
Raba yanda rabasaka taya baseke.
Ropo po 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 rika sanda rapa pa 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 saka.
Rikarababasa. Mtumishi wa Bwana akikupointi akisema shida yako, hebu kimbia,
Njoo uchukue muujiza, njoo
God.
chomoka mahali ulipo.
uchukue muujiza wako.
Yule dada ambaye alikuwa anaumwa mkono wa kushoto ambao ni huyu hapa.
Haleluya. Oh, rapa pa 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 saka.
Unaitwa nani dada? Hata Kisumu.
Pa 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 saka.
Amen.
Nikaingia kwenye ibada, Mungu akaniambia kuna mtu yuko hapa amevaa nguo ya nyeupe, shati nyeupe, na alikuwa ameokoka karudi nyuma. Alafu nikamuita akutokea, nikamwambia mpaka miaka akutokea.
Sawa.
Nikasema mpaka yani shida alionayo kwenye tumbo lake hakutokea. Nikataja vitu vingi, Mungu akanionyesha hakutokea.
Yes.
Kesho yake nimeingia kwenye semina, Mungu akaniambia yule pale amekaa, amebadilisha nguo zingine kabisa.
Akianza kuwaombea ndo tupande juu. Yaani shida akianza kuwaombea ndo tunakuja juu.
Inawezekana hata wewe jana nilikutaja hakutokea, lakini umeenda ukihukumiwa kwamba kulikuwa na muujiza wako na ukawa umekataa.
Yes.
Njoo hapa, kimbia mara moja.
Kimbia haraka, kimbia haraka.
Pa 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 pa.
Sasa siku ya pili alipokuja nikamwambia wewe, ami, nikasema kuna mtu ambaye nilimuita jana na Mungu amenionyesha yuko hapa.
Po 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 po.
Nikaita watu wengine wakawa wanatoka, nikamwambia no, nakusubiri. Baadaye akatoka, nikasema basi. Nikaomba kwenye ushuhuda akasema jana alikuwa nje ya tent na ilikuwa usiku. Akasema kama ni swala la nguo si wako wengi tu wamevaa nguo hizi. Kama ni swala la tumbo si wako wengi wanaumwa. Usiahirishe muujiza wako.
Amen.
Usiahirishe muujiza wako.
Yes.
Rabo, rabo sakabos.
Kimbia haraka, kama kwa waganga tunakimbia.
Makabo sakabo.
Kwa Yesu ni bure, kimbia bure, ni bure.
Umejitahidi kwenda kwa waganga lakini haijakusaidia chochote.
Oh yes.
Oh yes.
Uko hapa umejitahidi kwenda kwa waganga, wamekuchanja. Naona mtu umechanjwa huku kwenye kiuno.
Yes.
Umechanjwa, una shida kubwa, lakini haijakusaidia.
Yes. Ora.
Yesu amenituma kukuweka huru katika jina la Yesu.
Yes.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Yesu amenituma kukuweka huru.
Oh yes.
Hallelujah, hallelujah.
Rabo saka babo sende.
Rika sakara pa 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 pa.
Yes.
Nyanyua mikono yenu juu. Nyanyua mikono yenu juu. Glory, glory, glory.
Yes.
Wewe ambaye ni mgonjwa kimbia hapo mara moja. Wewe ambaye ni mgonjwa kimbia hapo mara moja. Sio lazima nikutaje.
Rika sakara pa pa pa.
Kama una shida yoyote kimbia mbele uombewe. Kama unasumbuliwa na tumbo, kifua, kichwa, una ugonjwa ambao umekusumbua kwa muda mrefu, kimbia hapa mbele ukapokea muujiza wako.
Oh yes. Yes.
Ninaona mwingine mkono wa kulia hapa kwenye kiwiko. Unayo shida hapa kwenye kiwiko. Unayo shida hapa kwenye kiwiko hapa.
Hallelujah. Oh yes. Hilo ni jicho la Bwana linakutazama.
Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Hilo ni jicho la Bwana linakutazama. Kimbia mbele, kimbia mbele kama una shida hiyo.
Kimbia mbele, pokea, kimbia mbele, pokea muujiza wako.
Kimbia hapa mbele mara moja.
Usiahirishe muujiza wako, kimbia mbele. Hallelujah, hallelujah.
Glory be to God.
Hallelujah.
Nyosha mkono wako kuelekea hao wagonjwa hapa.
Oh Jesus.
Hallelujah.
Mama, wewe unasumbua nini inakusumbua mama? Una tatizo gani?
Mguu ulivunjika.
Oh yes.
Ulivunjika kawaida au?
Ulivunjika kawaida na huu mwingine unaniuma.
Okay, na ulipovunjika walisemaje madaktari?
Anaendelea na matibabu.
Oh, unaendelea na matibabu. Kwa hiyo umefunga ogo. Maana kuna mwingine alivunjika kule Morogoro nikamwombea. Tulikuwa na Fabiana Kitale.
Amen.
Mifupa ikawa yani alipata ajali ya pikipiki. Alafu kilichotokea akaenda kila hospitali mguu ukawa hauungi.
Oh yes.
Lakini siku hiyo Yesu alitenda jambo nilishangaa sana. Siwezi sahau muujiza.
Yes.
Amen.
Oh yes.
Amen.
Yesu ana nguvu.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Mama, Yesu ana nguvu, atakusaidia siku ya leo.
Amen.
Amina.
Glory be to God.
Amen.
Amen.
Thank you. Nyosha mkono wako kuelekea hao wagonjwa.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Yes.
Utukufu unakuwa ni kwako Bwana.
Oh yes.
Amen.
Glory, glory to you Holy Spirit.
Kwa nyuma haina bondeni.
Asante Yesu.
Kwa nyuma itanoga. Unajua mbele
Wewe ni Mungu unafanya maajabu, haufanani na kitu,
Haufananishwi kitu kingine.
haufananishwi. Yes, yes, yes.
Haufananishwi na kitu kingine.
Imba wewe ni nani?
Wewe ni Mungu
Tuende chini kwanza,
Kama unaamini yeye ni Mungu, nyanyua mkono wako juu.
tuliza mawimbi,
Ora kasekere baba shakara baba baba. Oh Jesus Christ.
haufananishwi na kitu kingine.
Glory be to you. Oh, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Unatenda
Unatenda mambo ambayo
Kingine.
Dada,
Rikarabashandarabas.
umesema mkono wako una shida gani? Unakuwasha. Sasa hivi unawasha? Angalia.
Rikarababosha.
Angalia ulipokuja hapa ulikuwa unawasha?
Rikarababoshekerebosika.
Kila siku ndo ugonjwa wangu nauma.
Na wakati unakuja hapo ulikuwa unawashwa. Na sasa hivi angalia mkono wako.
Rababosha.
Ulikuwa unatetemeka, ulikuwa unawasha pia.
Riandorobokoria.
Na sasa hivi?
Rika.
Bababo.
Sasa
Riandorobosakataya.
Yes.
wakati na mwabudu Jehova, nikielekea pale kwenye madhabahu yake,
Ndio. Ndio.
Yes.
nikasikia Roho Mtakatifu ananishuhudia huyu tayari ameshamponya.
Yes.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Oh my God.
Amen.
Hii shida imekusumbua. Njoo hapa, njoo hapa, njoo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema mkono mmoja unawasha na mwingine unavimba.
Glory. Thank you Jesus.
Na huo ndio ugonjwa wake wa kila siku.
Amen. Dada, hii shida imekusumbua muda gani?
Hata miaka miwili.
Miaka miwili.
Oh.
Ilianza namna gani?
Shinterebosa.
Ni muda mrefu, maana kila siku huu unawasha unavimba.
Unawasha unavuna, ni mfululizo. Kwa hata wakati unakaribia kwenye mkutano hali ilikuwa hivyo hivyo.
Kwa sababu nilikaa pale, nilipokuja pale nilikuwa naniwasha hadi nilikuwa nasikia usingizi mpaka niende nyumbani. Kwa nataka niende nyumbani.
Oh. Sasa nini kimetokea? Angalia mkono wako vizuri. Zungusha namna hii, zungusha, zungusha mkono wako. Na nini kimetokea?
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hamna, sisikii chochote.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Anatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyatenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Tenda miujiza.
Glory be to God.
Amen.
Amen.
Huu mkono mwingine ulisema ulikuwa umevimba.
Huu unavimba, kuna vitu vinatembea.
Na sasa ukiuangalia bado umevimba.
Yeah.
Umepungua lakini bado kidogo.
Bado kidogo.
Yeah.
Baba, asante kwa sababu Bwana umemgusa dada huyu.
Asante Yesu, asante Yesu.
Rikaboshandaraba.
Thank you Jesus.
Asante Yesu.
Sasa unawaambia nini hao wanaokusikiliza?
Kuria masaka taya masika.
Naambia tu mtumishi wa Mungu anaposema kwamba labda kuna mtu ana shida, nataka tu mje hapa mbele.
Yeah.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Unaitwa nani dada?
Hallelujah.
Naitwa Lucy.
Oh yes.
Amen.
Mungu akubariki sana. Jamaa, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Rikaboshandaraba.
Hii shida hutaiona tena katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Shuka, unaweza shuka. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa weka mkono wako. Naomba mwekee mkono hiyo miguu yake.
Hallelujah.
Amen. Mama, ulikuwa unajisikiaje
Rikaboshandaraba.
wakati kabla hatujaomba, kabla hujaja kwenye mkutano, ulikuwa unasikiaje miguu?
Huu mguu unaniuma sana, huu uliovunjika huu.
Huu ulikuwa unakuuma na sasa hivi unauma.
Unauma sana.
Good.
Rikaboshan.
Na wewe ndugu yangu, mguu wako ukoje sasa?
Nilikuwa nikikanyaga hivi kwa kama
Mkanyaga sasa. Kanyaga.
Hey.
Shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Njoo, njoo, njoo.
Rikababoshanda.
Shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia.
Rabababose. Uponyaji, uponyaji, uponyaji. Oh, asante Roho Mtakatifu.
Unasikiaje?
Yaka.
Sasa hivi nasikia afadhali.
Korababababoshandaraba
Hallelujah, hallelujah.
Rikarababose.
Sasa ngoja nishuke hapa niweke mikono juu.
Hallelujah. Masaka. Rekarababose keterebosanda.
Thank you Jesus.
Hallelujah.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya muujiza huu wa ajabu ambao umeufanya kwa huyu ndugu.
Hallelujah. Oh yes.
Na ninajua huu ni mwanzo wa kuonyesha pendo lake kwenye maisha yake.
Rikaboshanda. Raposeke terebosaya.
Baba, asante kwa sababu kuna kitu kikubwa.
Oh yes. Sante Bwana.
Kama ulibadilisha maisha yetu, ukabadilisha na wale waimbaji ambao walikuwa wanaimba viduku, unaweza badilisha maisha ya huyu.
Rabo. Oh yes. Oh yes, Lord.
Yes.
Asante kwa sababu ya muujiza huu katika jina la Yesu.
Rika baba boshanda rabakori.
Fanya namna ipige chini. Unasikiaje?
Amen. Amen. Amen.
Sasa hivi nasikia kuna mabadiliko.
Amen.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Jamani, ungepiga makofi na vigelegele.
Reposhanda rabakoria masaka taya.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Rika rabosekete.
Sasa mama,
Hallelujah.
Oh yes, Lord.
nataka nikuombee.
Oh Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya mama huyu.
Oh Yesu.
Ninakurudishia shukrani kwa sababu unaweza.
Oh yes, Lord.
Nguvu yako Bwana ya uponyaji kapenye kwenye hii miguu.
Thank you, Jesus.
Asante kwa sababu Bwana ile shida ambayo ilikuwa imemsumbua, ninaachilia upako wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake.
Thank you, Father. Rikabashanara makoria.
Ninakemea kila aina ya maumivu yakapate kuyeyuka katika jina la Yesu Kristo.
Repose. Rianorobokoria masikate. Rikapasayana.
Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Thank you, Jesus.
Simama kwa miguu yako. Simama.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Unasikiaje mama?
Hallelujah.
Nasikia wepesi.
Taya mokoria masakataya.
Ngoja kwanza.
Raposente rebosakataya.
Ngoja.
Asante Yesu.
Mama, kabla sijakuombea ulikuwa unasikiaje?
Asante Yesu.
Nikisimama huwa nasikia maumivu
Asante Yesu.
Na wakati uliniambia ulikuwa unasikia maumivu makali sana.
sana sana.
Na sasa hivi unasikiaje?
Nasikia wepesi.
Raposente rebokoria masata.
Hebu tembea. Tembea taratibu.
Rapapapa sekete.
Tembea kwa jina.
Muujiza, pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako.
Oh!
Pokea muujiza wako.
Yesu ni Bwana.
Pokea kwa jina la Yesu.
Yesu ni Bwana.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu ni Bwana.
Yana ramasakataya.
Nasema Yesu ni Bwana.
Ramaseke rebosaka. Asante Yesu.
Shangilia Bwana Yesu anaweza.
Asante Yesu.
Umenielewa sasa?
Asante Yesu.
Haleluya. Nasema Yesu anaweza. Yesu anaweza. Utukufu ni kwako Bwana Yesu.
Unaweza Yesu. Uinuliwe Bwana. Utukuzwe Yesu.
Amen. Sasa huyu mama alivunjika mguu upande wa pili, lakini pia upande huu alikuwa anaumwa sana. Yes. Anasema amepona kabisa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hem, niambie wakati umekaa ulikuwa unajisikiaje?
Asante Yesu. Asante Yesu.
Wakati nimekaa mguu ulikuwa unaniuma sana sana.
Jesus.
Ulivyoniambia nisimame nikasikia wepesi.
Hallelujah.
Yesu wetu tuliyemleta.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kumalizia mkutano wetu, muda wetu umetuishia, lakini nataka nitangaze ya kwamba kesho tena tutakuwa hapa katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen. Amen.
Leta walevi, leta viwete, leta walemavu, leta vipofu, leta viziwi.
Amen. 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 Amen.
Yesu amefungulia bomba la miujiza katika jina la Yesu.
Raposhe terebosa.
Oh, sijui kama kuna watu wamemwona Jehova.
Hallelujah.
Nasema wangapi wamemwona Yesu?
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wengine wanafikiri ni kitu rahisi, sio kitu rahisi. Mimi na wewe hatuwezi tenda, lakini Yesu yule ambaye ni mtenda miujiza ametembelea tena hapa God Star.
Amen. Anaweza. Amen. Amen.
Ungempigia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Oh, haleluya.
Hallelujah.
Basi wakati niombe vyombo vya sadaka viwekwe hapo, takwenda kutoa sadaka ya shukrani.
Hallelujah.
Wangapi wamebarikiwa na waimbaji? Jamani, waimbaji, kesho tumeambiwa wale waimbaji wetu watakuwepo hapa, kitaeleweka katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Kesho itakuwa ni moto wa kuotea mbali, kwa sababu kesho ni Jumamosi, kuanzia saa 10 tutaanza uimbaji katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwani wakaribishe watu wote mahali popote ulipo.
Hallelujah. Hallelujah.
Kesho tutaendelea na mkutano wetu na fainali itakuwa ni Jumapili katika jina la Yesu.
Amina. Hallelujah.
Ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Amen. Basi wakati tunaimba huo wimbo hakuna Yesu tena kama yeye, utakuwa unaweka sadaka yako hapa. Ukileta sadaka yako ili tuweze kuendelea kuhakikisha tunamwabudu Mungu katika mali na pia katika roho, katika jina la Yesu. Leta sadaka zako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakuna kama Yesu.
Leta sadaka yako sasa.
Sema hakuna, hakuna, kweli hakuna aliye kama Yesu kweli hakuna, hakuna, hakuna.
Jamani, unajua wale nimewashtukizia wale. Wao walikuwa wanataka kusikia hiyo sauti ambayo inatoka kama inatoka pale mbinguni. Kumbe ni mtu tu amepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Oh jamani, Yesu ni mzuri. Basi nyanyua mikono yako juu, tutakwenda kumaliza mkutano wetu, na Mungu awabariki sana watu wa God Star. Wangapi wanasema na kesho tena tuje? Hatujawaletea usanii hapa, tumewaletea Yesu mtenda miujiza. Haleluya. Jamani, nasikia raha kwa sababu Yesu anaweza mambo yote.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi nyanyua mikono yako juu, tutakwenda kumaliza mkutano wetu.
Hallelujah.
Mungu awabariki sana. Kama una sadaka pia utaendelea kuileta hapo mbele. Kuna vyombo vya sadaka hapo mbele, utaleta sadaka yako nzuri katika jina la Yesu. Basi nyanyua mikono yako juu tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe umetusaidia na tumeuona mkono wako. Angalia jinsi ambavyo umetukokota toka tulipoanza mpaka kufika mida hii. Asante kwa sababu ya eneo hili Baba la God Star. Angalia namna ambavyo Bwana, pengine tungeweka mkutano huko kwingine, hao watu wasingepata fursa ya kusikiliza neno lako, lakini kwa huruma yako na neema yako leo hii tuna furaha kwa sababu umetutendea miujiza na umefanya mambo makubwa ambayo mwanadamu asingeweza kuyafanya. Baba, tunataka jioni hii ya leo watu wajue ya kwamba sisi ni vibarua wako. Wewe ndio ambaye umetutumia. Asante kwa ajili ya karama ya miujiza, asante kwa ajili ya karama ya uponyaji, asante kwa sababu ya neno la maarifa, asante kwa sababu ya karama zote zilizotenda kazi. Baba, tunasimama hapa mbele na mkadamnasi huu Baba kuadhimisha na kukutukuza katika jina la Yesu.
Amen.
Ni nani ambaye anaweza kufanana na wewe Jehova? Asante kwa sababu Bwana umemponya mama huyu ambaye Baba alikuwa anatembea na magongo haya na maumivu yakiwa ni makali, lakini Mungu umemweka huru katika jina la Yesu. Asante kwa sababu kama umegusa hakuna eneo lolote lililosalia, hata pale ambapo alikuwa amevunjika. Baba, ninapaunga kwa muujiza katika jina la Yesu.
Kufika kesho, e Bwana Baba, awe perfect healed kwa jina la Yesu, hasa kwenye huo mguu ambao ulikuwa umevunjika, lakini huo mguu ambao ulikuwa na maumivu makali, asingeweza kusimama Bwana, asingeweza kutembea.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Yesu umemweka huru. Tunakurudisha shukrani na sifa kwako.
Hallelujah.
Asante pia kwa sababu Bwana ya miujiza ambao Baba umeitenda Baba kwa ajili ya kuponya yule kijana Baba, ule mguu na Baba ile hali ya mwasho wa yule dada Bwana, na ule mkono wake uliokuwa umevimba ukasinyaa. Tunakurudisha shukrani Jehova. Asante pia kwa sababu ya wale uliowaponya Baba jana. Wewe Mungu, ni nani anaweza fanana na wewe Bwana? Pokea sifa na shukrani. Tunataka ufahamu ya kwamba tunatambua sisi Bwana sio tuliotenda, bali ni wewe uliyefanya yote Baba. Asante kwa sababu tunajua kuna kitu umeanza kukiachilia Baba ndani ya kanisa la CRC. Baba, huu ni mwanzo ambao Bwana wa miujiza, mikutano Bwana ya Winning Souls Crusade Baba, ambayo italeta watu wengi kuja kwako Jehova. Baba, ulisema tusidharau mwanzo mdogo, nasi tuko tayari, endelea kutumia unavyotaka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Pigie tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amen, amen. Basi wakati tutapata pambio, utakuwa na serebuko ukienda nyumbani. Kule kwetu Kongo wanasema huku ukiendelea kufanya mololo mololo, maana yake unapiga vigelegele katika jina la Yesu. Basi achilia huo mziki, rudi studio wakati tunaendelea kumtukuza Mungu. Amen. Salimia watu wawili watatu. Mungu akubariki sana. Oh, glory.
Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Humu duniani mimi nimepita, sijaona mwanaume kama Yesu. Alizaliwa kwa tabu yeye,
Hawakujua kuwa yeye ni Mungu, walidhani ni mtu wa kawaida. Mwanaume huyu ni wa ajabu, aliweza kufufua wafu, aliyashinda pia mauti. Njoni wote tumtukuze, hakuna
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Twende sasa.
Mwokozi Yesu ni kiboko ya shetani, nikitamka uponya magonjwa na mapepo yanakimbia kweli. Mwanaume huyu ni wa ajabu,
Waambie.
Aliyashinda pia mauti. Ni wote tumtukuze.
Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Hakuna kweli, hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Twende sasa. Serebuka. Twende. Twende, twende.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema hallelujah.
Hallelujah.
Oh, kama mpenda Yesu sema ni Bwana.
Ni Bwana.
Ni Bwana.
Ni Bwana.
Ni Bwana.
Ni Bwana.
Shangwe na